Kuona mateso yangu. Yeye siyo kiziwi, ashindwe kusikia kilio changu. Mkono wake.
Bwana apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Wangapi wamebarikiwa na kwaya hii? Bwana Yesu asifiwe. Ningependa kumshukuru kwa kipekee Mzee Manyimana Thomas na mke wake. Naomba waje, naomba mje mbele, naomba mje, naomba mkuje, mkuye. Baba na mama Manyimana. Bwana asifiwe. Kanisa, ningependa kuambia hao mnawaona Mr. and Mrs. Manyimana walikuwa wazee wetu wa kanisa hapa kanisani. Bwana Yesu asifiwe. Lakini mzee huyu akasema, Mungu ameniambia nitoe kiwanja nijenge kanisa nzuri. Makofi hayatoshi. Alafu nikukabidhi wewe mama, kwa sababu kazi ni nzuri. Bwana asifiwe sana. Haya, na mimi nikawapeleka wachungaji mwisho. Sasa hivi anaisimamia ni huyu mchungaji Dickson Masima. Kwa hivi jamani, mzee Manyimana na mke wake ndio wenye kanisa lile, lakini wamelitoa kwa ajili ya kanisa la Mlima wa Moto. Si nzuri jamani? Ukienda ni kanisa kubwa, ukienda ni kanisa zuri linalojulikana. Wachawi wengi wa Geza Ulole wameokoka. Naomba elekeza mkono mahali hapa tuwaombee. Naomba wachungaji tuombe kwa ajili yao.
Baba, katika jina la Yesu Kristo, asante. Tunaungana na usemi huu ambao mtumishi wako amesema, na ya kwamba ametambua jitihada na mioyo iliyo ndani ya watumishi wako hawa. Sio kwamba wana vingi, kuna wenye vingi kuliko wao, lakini hawakuviachilia kwa ajili ya kazi yako. Maadamu Bwana wamekutolea wewe, Bwana wajalie maisha marefu katika jina la Yesu. Waondoshe misiba, waondoshe magonjwa, waondoshe laana, waondoshe changamoto mbalimbali. Maadamu kazi imesimama, Bwana ukawakumbuke waliotoa katika jina la Yesu Kristo. Mkumbuke yule mfanyakazi wa akida aliyejenga sinagogi alipokuwa katika hali ya umauti, Bwana ukaikumbuka kazi aliyoitoa, ukainua maisha yake na kumponya. Baba, wabariki wazazi hawa, bariki uzao wao, bariki kazi ya mikono yao katika jina la Yesu Kristo. Baba, ukatazame na watumishi wako wanaosimama na kazi ile chini ya mchungaji Dickson Masima na watu wote ambao Bwana wametugusa asubuhi ya leo. Bwana ukawatendee mema katika jina la Yesu. Wazazi hawa wasijue kulia, wazazi hawa wasijue kuugua, amani ukawajalie siku zote. Tunaungana na mtumishi wako Bishop wetu kuwatamkia baraka katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.
Bwana Yesu apewe sifa. Labda wasalimie kwa ufupi. Kwaya mnaweza kurudi. Asante.
Kanisa la Mikocheni, Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Nawasalimia kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Nimefurahi gisi mchungaji anasema gisi hiyo kazi ilifanyika, Mungu aliniwezesha. Nilikuwa hata hivi mu ugonjwa bwangu nafikiri mbona mama papa nilikuwa najenga kanisa yako na bidii nyingi, inakuwaje nidhoofike hivi? Wakati nilijenga nilikuwa na bidii nyingi sana, Na nguvu nyingi na kusugumwa kutengeneza hiyo kanisa. Hakuna ya kusema oh, mimi nitafute mwenyewe vitu vya kusema nitafute kanisa mwenyewe nisimamie. Tamaa. Bishop njatajua ni mtu gani ataweka pale. Na hivyo namshukuru Mungu sana, aliniwezesha ikawa hivyo, na mpaka sasa hivi aliniwezesha, ananiwezesha, viko hivyo. Maisha yangu anasukuma polepole, naona sio mbaya hata kidogo, sio mbaya. Bwana Yesu asifiwe sana.
Asante mama, usalimie kanisa yako.
Bwana Yesu asifiwe. Kanisa la Bwana, tunawapenda sana. Sisi tunaendelea kuenda mbele na uzee wetu, lakini tunamshukuru Mungu. Ameni. Nikiwaona hapa nafurahi sana. Nafurahi nikiona mama askofu. Shukrani sana mama, tunakupenda, umetufikisha mbali na mpaka hivi ni wewe Mungu ametuma. Kwa kweli tunashukuru sana mama. Amen. Sasa muendelee kutuombea mtumishi wa Bwana Dickson. Kwa kweli ni kazi ngumu sana. Muendelee kutuombea watu waongezeke. Mnajua kazi ya Mungu hivi ni kufanya kazi kwa bidii, sio kwenda kukaa kwenye kiti. Hivi neno la Mungu limeanza kufika mbali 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 mbali, lakini ni kumtolea Mungu. Haleluya. Sasa kule kwetu wachache kwa kweli, mtuombee wengine wapate kazi, wengine wachangamuke, wapate sehemu mbalimbali ya kufanya kazi, bamtolee Mungu. Na mtumishi wa Bwana bamubebe, kwa maana mnajua mtumishi wa Mungu nyumbani mwa baba ndo anatakiwa kukula chakula cha nyumbani. Haleluya. Sasa mama askofu, tunashukuru sana. Waimbaji wanaimba vizuri na sisi tunafurahi kwa kweli, tunafurahi. Mungu apewe sifa na shukrani. Amen.
Haleluya! Jamani, mtu ukijenga kanisa ni kwamba hata ukiondoka si utaliacha, watu wataendelea kusali, si ndio? Kwa hivyo tunashukuru sana kwa ajili ya familia hii, mmefanya kazi nzuri na kanisa.